Bila shaka umesikia usemi unaosema kwamba maneno huumba. Wahenga wetu walivyosema hivi, si kwamba walikuwa wanabahatisha, ni kitu ambacho ni halisia kabisa. Maneno yanaumba. Kwa hiyo wewe mwenyewe pia jitamkie maneno ambayo yatakuumba katika namna ambayo ni chanya na siyo yale ambayo yatakuumba katika namna ya kukuharibu. Jitamkie maneno chanya kwamba mimi ni bilionea, mimi ni milionea, mimi nina afya njema, mimi ni tajiri, mimi nina busara. Jitamkie maneno ambayo ni chanya, maneno ambayo yatakuumba katika namna ambayo ni nzuri. Ukijitamkia maneno mimi sijui nini nini nini, yatakupeleka huko huko kwenye hicho kitu ulichojitamkia. Dunia asili ina mkakati wa kukupatia kile ambacho wewe mwenyewe unaona kinakufaa. Kwa hiyo ukijiambia maneno ambayo ni hasi, asili inaona kwamba unastahili kupata kile ambacho ni hicho hicho ulichokitamka, kwa hiyo inakupatia hicho hicho. Lakini ukijitamkia maneno mazuri, asili pia inaona kwamba wewe unastahili kupata hayo mazuri. Changamoto kubwa hapa ni kwamba pengine upo katika mazingira ambayo yanaonyesha au hali ulionayo sasa hivi ni tofauti na uhalisia ambao pengine unaanza kujiambia. Unaanza kujiambia kwamba mimi ni tajiri, mimi ni sumaku ya fedha, fedha zote zinakuja kwangu na fedha zinavutika kuja kwangu. Lakini kiuhalisia unajua, labda kiuhalisia au akili yako, subconscious mind yako ilishazoea kwamba wewe na fedha ni kama maji na mafuta. Sasa mwanzoni kunatokea conflict kidogo, na pengine unaweza ukaingia katika hali mbaya zaidi kuliko pengine hata ilivyokuwa mwanzoni, kutokana na ile conflict ambayo inakuwa inatokea kwamba wewe unajiambia maneno chanya, lakini ndani mwako kunatokea ile conflict ambayo inasababishwa na yale mazoea au kile kitu ambacho mwanzoni ulishazoea kwamba ni kawaida yako. Lakini ninachotaka kuhakikisha ni kwamba hiyo haipaswi kuwa sehemu ya wewe kukatisha tamaa. Badala yake inapaswa kuwa chachu, kwa sababu kadri utakavyoendelea ubongo wako, kuna sisi kwenye huu ubongo tuna vitu viwili, kuna kitu kinaitwa subconscious na kuna kitu kinaitwa subconscious. Subconscious ndio ile level yenyewe kabisa ambayo inatupa kile tunachokitaka. Sasa ile subconscious ikiendelea kuzoea, inafikia hatua huko inajua, wow, mimi ni tajiri, mimi ni milionea, mimi ni bilionea, mimi ni sumaku ya fedha, mimi nina afya njema, mimi ni na busara, mimi ninazungukwa na vitu kama hivyo. Inaanza kukupatia hivyo vitu na vinaanza kuja kwa wingi katika maisha yako. Kwa hiyo basi, jinenee maneno chanya, maneno yanaumba. Jiumbe katika namna ambayo ni chanya badala ya kujiumba katika namna ambayo ni hasi. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA. Hakikisha umejipatia kitabu changu kinaitwa Maisha ni Fursa, Zitumie Zikubebe. Kiko hapo. Ni moja kitabu kizuri sana, Maisha ni Fursa, Zitumie Zikubebe. Kitabu hiki ndani yake kina sura mojawapo inayosema kwamba maneno yanaumba, na kimeeleza kwa undani ni maneno yapi uyatumie na ni kauli zipi uziepuke. Umeona? Kipate 06 no, 0684 408 755 au tumia nambari ya simu 0755 84 83 91. Kama ungependa kuandika vitabu, nina mwongozo mzuri sana wa kukusaidia kwenye uandishi wa vitabu vyako. Ni kitabu hiki hapa kizuri kinaitwa Jinsi ya Kuwa Mwandishi Mbobevu. Hiki hapa kimeeleza kwa undani, hatua kwa hatua, ni kwa namna gani uanze uandike, uhariri mpaka uweze kutoa nakala ya kitabu chako. Kinapatikana popote pale ulipo katika mfumo wa hard copy, kinapatikana popote pale ulipo katika mfumo wa soft copy, na nitakutumia Tuwasiliane kwa namba hizo ambazo zipo, lakini kama kuna programu yetu maalum na kuna usimamizi maalum, kama ungependa kupata hivyo programu maalum ya uandishi, usimamizi wa uandishi, au ungependa kupata one to one session juu ya swala zima la uandishi pamoja na mimi hapa GODIUS RWEYONGEZA, tumia namba ya simu 0655 84 83 92 92 mwisho. Mimi naitwa Rweyongeza. Mpaka wakati mwingine, nakutakia wakati mwema.